Hey everybody, karibuni tena katika channel ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. So leo nimewaletea recipe ya buttercream icing au wengine wanaita buttercream frosting. Kabla sijaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Feel free kuclick link kwenye description box. Buttercream icing au buttercream frosting sana sana watu wanatumia kwa kupambia cake. Unaweza kuitumia kutia katikati ya cake au kuweka katikati ya cake au kupambia the whole cake au kutengenezea maua ya cake au unaweza kutumia kwa cupcakes. Wengine wanatumia kwa desserts as well. So it all depends wewe unapenda nini. Leo nahitaji vitu kama hivi: siagi ambayo haina chumvi, natumia 250 lakini times 2, sasa ina make 500. Icing sugar unaweza kutumia brand yoyote. At the same time hii icing sugar ni 1 kilo. Alafu maziwa, lakini sio lazima utumie maziwa. It depends kama unaishi somewhere ni baridi sana, alafu icing sugar inakuwa inashikana sana, basi unaweza kuongeza kidogo maziwa, lakini kama buttercream yako iko nice and soft, hauhitaji kuweka maziwa. Utahitaji container ambayo utatia buttercream yako ikiwa yote imesha changanya vizuri, kwa avoid isiwe na get dry. Kibakuli na cha kuchujia. Alafu saizi tutafanya hivyo icing yetu. Hiyo inasaidia kutoa vitu ambavyo havitakiwi kuwa kwenye icing kama madonge madonge hivyo naona. Alafu ukimaliza sukari yote inakuwa soft. Saizi tutaanza ku blend siagi yetu. Make sure uisage vizuri mpaka iwe soft, alafu inaonekana kama whitish. Ndio hapo utaanza kuweka icing sugar. Weka icing sugar kidogo kidogo, usiweke yote kwa pamoja, kwa sababu ukiweka yote jiko lako lote itachafuka na icing sugar. So weka kidogo kidogo, alafu changanya vizuri mpaka yote ichanganyike kama hivyo naona. Kama hujachanganya vizuri, utakuta siagi sehemu nyingine ipo, alafu sukari sehemu nyingine ipo, lakini ukichanganya vizuri yote inakuwa nice and soft. Ukimaliza, hii ndio icing sugar yetu inaonekana. Yeah, sasa hii hapa iko tayari, unaweza kuitumia kwa kupambia cakes au cupcakes. So nitaka nikuoneshe tu kwamba yani uone hii icing sugar yani iko very very soft. Kama unaona hivi, unaona yani unaitoa vizuri without kustruggle. Sasa hivi ndio inatakiwa icing yako iwe. Alafu kwa kuavoid isiwe ina get dry juu, basi iweke kwenye container yako, kwa sababu hiyo container itafanya iwe still soft. Na kama ni nyingi sana, basi hiyo imebaki unaweza kuiweka kwenye container vile vile, alafu unaweza kuiweka kwenye freezer. Siku hiyo utapamba keki unaitoa tu, unaiyayusha kama jioni. Let's say unapamba keki kesho, yayushe usiku, alafu kesho ukiamka au hapo utaanza kupamba keki yako iko tayari, lakini usiweke kwenye freezer more than 6 months, okay? Alafu ukiona yayusha usitumie microwave, kwa sababu ukiitumia microwave frost yako yote itayayuka. Usisahau tumetumia siagi. Okay guys, asanteni sana kutazama hii video, na kama unataka kuona full detailed recipe basi click link kwenye description box, na kama unataka kukosa video yote kutoka kwangu then please feel free kusubscribe to my channel, na kama unataka kucatch up na mimi then please feel free kunifollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama unataka kuona vyakula vingi then please feel free kutembelea ukurasa wangu. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote hapa kwenye channel, basi feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote inawezekana, kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks. Bye.